Moja, tunaomba serikali ione namna ya kutusaidia kuboresha barabara ya kutoka Ihumwa hadi hapa chuoni Homboro kwa kiwango cha lami, kwani barabara hii inakuwa na kikwazo kwa wanafunzi kupata huduma za kijamii mjini Dodoma na kushindwa kushirikiana kwa karibu na taasisi zingine za kitaaluma. Kwa mfano, jana tu takribani wanafunzi watano wa chuo cha serikali za mitaa ni majeruhi kutokana na ajali iliyopatikana jana. Sita. Mbili, tunaomba serikali iweze kuunga mkono jitihada za chuo kuongeza madarasa ya kujisomea na mabweni ya wanafunzi, kwani idadi iliyopo kwa sasa ya wanafunzi ni kubwa na madarasa na mabweni yaliyopo ni pungufu.
Chuo kilipata changamoto baadhi na nyingi zimeshazungumzwa, sitapenda kuzirudia, lakini changamoto iliyojitokeza ambayo tumeweza kuitumia kama ni fursa kwetu, chuo kilifanikiwa kupata bahati ya kusajili wanafunzi wengi sana katika mwaka huu wa masomo. Tukapata tatizo la madarasa ya kufundishia, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliamua kutumia mapato ya ndani. Tumejenga darasa moja ambalo lina uwezo wa wanafunzi 504 kwa kutumia force account. Darasa hilo tayari limeshaanza kutumika, na Mheshimiwa mgeni rasmi, hatukukoma hapo. Kuna darasa jingine pia ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 504, tayari limeshaanza kujengwa na liko katika level ya lintel. Tunategemea kwamba hadi kufikia Disemba darasa hilo litakuwa limeshakamilika na kuanza kutumika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwamba katika mwaka huu wa fedha tunawajibika pia, tunapaswa kujenga darasa jingine ambalo tayari tumeshaanza kuangalia utaratibu ni jinsi gani tutaanza kulijenga, lakini tunaamini kwamba mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu tarehe 30 Juni, tunaamini kwamba darasa la tatu tayari nalo litakuwa limeshakamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwamba watumishi wetu wengi wanakaa Dodoma mjini. Hivyo basi chuo kimeanza kuweka utaratibu mzuri wa kuanza kujenga nyumba mbili za watumishi ambazo ni 2 in 1, na tayari Mheshimiwa mgeni rasmi nyumba hizo zimeshaezekwa na sasa ziko katika hatua ya finishing. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua ufinyu wa ofisi kwa watumishi wetu, lakini tayari tumeshaliona hilo na tunatarajia katika mwaka ujao wa fedha tutaweka katika mpango wetu bajeti kwa ajili ya kuanza kujenga jengo la utawala.
Chuo chenu cha Homboro ni kizuri sana, naomba niwaambie. Hata leo hapa katika hadhara hii kuna wageni wengine ni mara yao ya kwanza kufika Homboro, na wengine wanashangaa kusema kumbe huku kuna chuo kizuri sana. Chuo chenu ni kizuri sana, mazingira ni mazuri sana. Lakini naomba niwaambie, uwekezaji ambao tumefanya kwa swala zima la maktaba yetu, swala zima la mabweni yetu, lakini kushukuru sana mkuu wa shule kwa kuanza shughuli juhudi kubwa kuongeza madarasa, na naomba nikwambie tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Hapa ajenda ya kuongeza mabweni kama serikali katika chuo hichi na umuhimu wake, tutajitahidi kufanya kila liwezekanalo. Tutafute fedha kwa ajili ya kuongeza mabweni, hatuna namna hapa chuoni. Nia yetu ni nini? Vijana hawa wengine wanaokaa off campus waweze kukaa ndani ya campus yao ya chuo, kwa sababu wakati mwingine ikitokea usiku, wakati wa mvua na mashaka ya aina mbalimbali, kutoka chuoni sengine katika swala zima la group discussion inawezekana inakuwa ni changamoto kubwa kutoka mida ya usiku. Hili tutaangalia nini kifanyike. Kwa lengo kubwa ni kwamba chuo hichi ikiwezekana miundombinu iweze kuongezeka zaidi, kwa sababu chuo hichi ni miongoni mwa vyuo vizuri sana ndani ya Tanzania. Lakini ajenda nyingine ilikuwa ni ile ajenda ya barabara, ambayo ajenda hii haijawahi kutajwa katika vikao vyovyote, haijawahi kuachwa kutajwa. Ni kweli kutoka barabarani pale Ihumwa mpaka hapa barabara ina mashaka sana. Na mkuu wa chuo nikupe pole sana kwa ajali iliyotokea jana, na umenipa taarifa takriban vijana 6 katika ajali ile ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ni vijana kutoka hapa Homboro, walikuwa miongoni mwa watu walioathirika katika ajali ile. Tuombe Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wapate nafuu kwa haraka zaidi. Na hii yote ina maana ni changamoto ya barabara. Lakini naomba niwaambie, kila safari inaanza na moja. Ajenda ya serikali ni kuhakikisha maeneo yote. Na bahati nzuri serikali katika mji wa Dodoma umependelewa. Mheshimiwa Rais imempendeza yeye mwenyewe. Swala aliyozungumza baba wetu wa taifa mwaka 1973, ajenda ya kuhamia Dodoma ambayo imekusuasua kwa miaka yote, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameamua kuitekeleza kwa vitendo.
Leo hii Dodoma inabadilika. Miundombinu inajengwa kwa kiwango kikubwa mno. Juzi juzi tumepata fedha, msaada wa fedha, mkopo wa nafuu kutoka African Development Bank, ambao kama watu walikuwa wanafuatilia toka majuzi, kulikuwa na vikao vikubwa sana swala zima la kujenga zile ring road, barabara za pete. Na miongoni mwa barabara moja ambayo itakayojengwa huku Dodoma itaanza katika mji wa serikali na Ihumwa, ambayo itapita tutokea kule Veyula, ambayo itapita sio mbali sana sana kutoka hapa katika eneo letu hili la chuo chetu au eneo letu la Homboro. Na bahati nzuri hiyo fedha imeshapatikana. Wasemaye vijana sasa hivi kipa katoka, goli liko wazi, manake fedha zimepatikana. Imani yetu ni kwamba wataalamu wetu kupitia TANROADS, bahati nzuri mwakilishi wetu wa TANROADS yuko hapa. Simama kwanza watu wakuone. Yuko hapa dada, namuona wa TANROADS. Amependeza hajapendeza? Piga makofi tafadhali. Asante sana dada. Ni kwamba serikali yetu imeamua kufanya kitu kinaitwa resource mobilization, kutafuta fedha, na hivi sasa itaubadilisha mji wa Dodoma. Mji wa Dodoma unabadilika katika engo mbalimbali. Kupitia ofisi ya TAMISEMI tunaamua kujenga zile barabara za ndani zote za lami na kuweka mataa barabara zote pale. Dodoma ya miaka miwili iliyopita sio Dodoma ya leo. Ofisi yangu imeamua kuiweka fedha nyingi kujenga masoko, stendi, barabara, recreation area, ofisi ya TAMISEMI. Lakini TANROADS wanatengeneza barabara za pete. Fedha nyingi zimepatikana. Zaidi ya kilomita 110 zinajengwa barabara ya pete, ambayo nyingine itapita sio mbali na hapa. Lakini TANROADS wameniambia si mwakani wataanza kufanya design, lakini wakati huo tuna fedha zimeshaingia, wataangalia nini kifanyike. Diwani wa Homboro Bwawani, wewe ni mtu mwenye bahati sana. Mimi naamini katika mpango huu mkubwa hapa Homboro hichi kilio kitakuwa kimeisha, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Homboro, naomba muwe na subira. Bahati nzuri serikali inatekeleza kivitendo na fedha ishapatikana. Inawezekana ile barabara isije katika barabara yetu hii ya sasa iliyokuwepo, lakini wataalamu watasema design itasemaje. Lakini lazima barabara hata ikipita haitopita mbali ya hapa Homboro. Kama connection itabakia connection ndogo tu ya kufikia Homboro. Mwisho wa siku ni kwamba hizi kero tulizokuwa nazo hapa sasa hivi zitaweza kuisha. Kwa hiyo jambo hili wenzetu wa TANROADS wanalishughulikia na serikali kwa ujumla wake inalisimamia. Lengo kubwa ni kwamba maeneo mbalimbali yaweze kufikika kwa urahisi vizuri.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.